Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na kama mnavyojua Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Jamani, karibuni sana. Niko na ujumbe mzito hapa ambao ni vyema kuweza kusikiliza. Ujumbe wa kwanza ni kwamba gaidi mmoja wa M23 amekamatwa, mjomba amekamatwa akiwa anajaribu kuiba na kubaka sehemu ambako alikaribishwa na alikuwa anazoea kuja pale. Sasa tamaa ikamkamata akataka kubaka na kuiba. Kwa hiyo alikula kipondo kimoja cha roho baridi. Na pointi ya pili ni kwamba William Amuri Yakutumba hiyo tarehe 5 katika vikao na viongozi wa maaksi mbalimbali ya wazalendo walipata muda mzuri wa kuweza kuzungumza, na kuna ujumbe mzito ambao ningependa pia kuweza kusikiliza, maana ujumbe huu uko na impact kubwa na utaweza kutusaidia. So hivi vitu vide tutavijadili hapa sasa hivi. Kwa hiyo ili kwa kwanza kupata matangazo yetu ni kuweza kushare, kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV, na usisahau tu kama tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Huko kote tunapatikana. Ni jambo la heri sana kama tuta concentrate wote kwa pamoja. Big up sana kwa wote ambao mko mnafuatilia Baraka1 TV. Big up sana kwa King Sele, big up sana kwa Simwe Baguma Samuel, big up sana kwa Rama K. Pia namuona ndugu yangu hapa Dieudonné Butoto, Ejidi Kizenga Tembele, pia bila kumsahau Bwana Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba pia Asante Ramadhan wakiwa wanasikiza Baraka1 TV, Dafeza Daletesha, au wote wakiwa pamoja na B1 TV, Elisha pamoja na Emmanuel Mang'ombe. Big up sana kwa wote ambao wako Kenya na sehemu mbalimbali za Afrika pamoja na Ulaya, Marekani kote, Canada, Australia na ndugu zangu ambao wako South Africa, mpo wengi sana ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. So karibuni sana, karibuni sana. Lakini pia tusisahau kwamba Operation Saidia Muzalendo, jamani, hii operation haitaisha sasa hivi. Yaani tu haitaisha kwa sababu as long as bado tungali tuna exist, lazima tuwe tunakusanya kwa ajili ya kuweza kuwa na nafanya kile ambacho tunastahili kufanya ili kuweza kusaidiana na ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Hili ni jambo moja la maana sana na tunalazimika kiukweli, tunalazimika kuweza kushirikiana wote kwa pamoja ili tupige hatua ambayo iko na muhimu, na bila kuchelewa sorry, bila kuchelewa tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Goma. Ndugu zangu, M23 wako wanapitia wakati mgumu sana. Wasikudanganye. Yaani mtu asikudanganye. Wakati ambao wako wanapitia ni mgumu. Jinsi walikuwa wanategemea wao kwamba watakuja kukutana navyo ni tofauti sana. Makahoko ambao walikuja huku wakipewa ahadi nyingi, utajiri mwingi, wanakuja kukutana na tofauti sana. Vitu vingi ambavyo walikuwa ambavyo wako wanaiba viko vinachukuliwa na wakubwa zao. Paul Kagame, Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa na wengine wakina Bosco Ntaganda, nani huyu Sultani Makenga, huyu mwingine nani James Kabarebe na wengine wengine, ndio wako wanafaidika sana na vile ambavyo wako wanaiba Kongo. Lakini hawa makahoko wa kawaida wa mstari mstari wako wanakufa njaa, wako wanateseka. Unaona, kuteseka kwao kunawafanya mpaka waanze kuingia kuiba na kutaka pia kubaka, sababu kurumbata nako pia kuna wachanganya wazee wa kurumbata, so wanatafuta kurumbata wanajikuta pia wanachanganyikiwa. Sasa kuna kahoko mmoja ambaye alikuwa anazoea sehemu moja hivi kwa udada yetu. Sasa yeye baada ya kuona kwamba akasema hapana, leo ngoja nifanye hivi. So wakataka mrumbate mama watu bila idhini yake. Ukiachana na hiyo pia akataka kuiba pia. Umeshaelewa? Njale kwa mingi. Kwa hiyo wazee wa mungini pale, vijana wakamshughulikia. Walipiga sana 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 sana. Bo, sio vizuri kuweza kuweka image zake, lakini walipiga sana kiasi kwamba unamwonea huruma. Hebu sikiza Kaoko akiwa yuko anajitetea kwamba wao sikuwa nataka kuiba, nilikuwa tu napita niende kule. Hebu sikiza hii.
Nakupenda tena sana.
Ndio hapa niko na bana Muyomba foto.
Acha. Na hivi nilimuonesha basi aliona nani?
Ndio Muyomba ni mwizi, iko na usiku wanatunyanyasa huko.
Nilimuonesha na kadi.
Muyomba, Muyomba.
Usimunyang'anye kitu we. Bardo, usimunyang'anye kitu.
Kwa mji hapa Ndosho, Ndosho mwaveni mwa Bura
Msipoteze.
Ona boresha mfumo. Hapana, ile ni nini? Mimi vyangu nilimuonesha. Nilimuonesha na kadi, sina tena. Nilimuonesha vyema alikuwa shamfunga vyote.
Hii ni yake, ni yake.
Mimi wazia samoa ewa.
Asa Muyomba ulikuwa unatoka wapi? Muyomba ulikuwa unatoka wapi? Asa Muyomba uliona wazi nyanyasana hapa mkarti hapa, si hatupende mabandi hapa.
Na mimi nilikuwa natembea,
Muyomba unaanza zaraulisha chama Muyomba.
nilikuwa natafuta sigara ya achi.
Sigara ya sai mkartie.
Huyu nilimsimamisha. Hapana, nilikuwa natafuta sigara ya achi.
Sasa Muyomba hapa maji atuenda tukufeni nini? Muyomba 21 hii Muyomba. Muyomba njoo pale sasa unazaraulisha chama Muyomba.
Mimi nilikuwa natafuta sigara, haiko kusema mimi nilikuwa kunyanga.
Ndio hapa niko na bana Muyomba foto.
Acha. Na hivi nilimuonesha basi aliona nani?
Ndio Muyomba ni mwizi, iko na usiku wanatunyanyasa huko.
Nilimuonesha na kadi.
Muyomba, Muyomba.
Usimunyang'anye kitu we. Bardo, usimunyang'anye kitu. Leta vyako.
Kwa mji hapa Ndosho, Ndosho mwaveni mwa Bura
Msipoteze.
Ona boresha mfumo.
Unamsikia Kahoko huyo? Kahoko huyo akiwa katika mambo yake, harakati zao za kijinga. Tukiachana na hilo swala la William Amuri Yakutumba, nilipenda kwa sababu alizungumzia hiki kitu kikiwa ni kitu cha msingi sana. Unajua wengi wako wanalaumu serikali, ndiyo tuna haki ya kulaumu, na ndiyo hata mimi pia nailaumu. Unaona? Na sisi wote tuna haki ya kulaumu kwa sababu mbona mnachelewa? Mnachelewa kufanya maamuzi. Majenerali wengi ambao wako wanaiba, ambao wanasaliti nchi wako. Kwa nini hawa watu msiwaweke pembeni na kuwafungulia mashtaka? Lakini sasa hivi kuna tofauti kidogo. Na mimi hili swala nishalizungumzia hivyo na nimekubaliana moja kwa moja na kiongozi wetu William Amuri Yakutumba kwamba huwezi fika na kuanza kufunga kila mtu jeshini, sino jeshi litavunjika. Sasa ni bora kwenda na sistemu ya kukamata mmoja mmoja. Unaona? Mmoja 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 mmoja, ule mwingine atajificha. Leo hii tuko tunaenda tunawaona washirika wa M23, washirika wa Kabila, na wako wanajitokeza wao wenyewe mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kitendo cha kwenda na tararansi, kisa wanasemaga tararansi, yani taratibu na slow motion, ni kitendo kizuri sana na kinafungua njia na kufanya watu waweze kuelewa kwamba aha, kumbe mazingira kwa hivi. Can you imagine? Tungesema kwamba ile wakati moja kwa moja serikali ya DRC après tout kufanya ile passation de pouvoir civilisé kati ya ancien président de la République ambaye ni Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila pamoja na mzee Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa sasa hivi. Kisha tu après 3 mois serikali imfunge Tshisekedi nani Kanambe, ama serikali itangaze kwamba huyu jamaa ni mhaini, ama serikali ifuatilie nani watu wake. So kama ingeleta picha mbaya, watu wangeweza kusema oh, sote panamuonea, sote nini, sote nini. Na wakati rais iko nasema kwamba jamani, huyu mwenye aliniachia kiti huyu bwana ndio mtu mbaya, hatukuwa tunamuelewa. Lakini sisi wamoja tulimuelewa. Lakini wengi wanaambia bina kushinda, bina kushinda, unakuwa unazingizia mwenzako, oh tusa. Kwa hiyo ile muda yenye alikuwa iko naacha ndio ile tunakia sasa kuiona sasa ya kumbe alikuwa na haki. Leo watu wanakaa kimya. Sijaona watu wanasema sema kweli rais iko na sheria. Alikuwa anasema, alisemaka, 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 watu kimya. Kwa sababu ni nini? Ni ukweli. Kwa hiyo sasa muda ndo iko naenda inaonekana heyo peke. Mengi na zaidi tumsikilize William Amuri Yakutumba.
Problème yenye Tshisekedi anakumbana nayo leo, armée hawezi kufika hata huko chef de l'État, kufika tu na kufukuza watu yote tu limoya hivi, unajicréer problème. Na ndio maana alikamata temps wakati ya Joseph Kabila, hamutasikia kama Mtusi aliingia muboloko kule. Lakini leo tuko nasema hapa, unakuta maofficier rwandais tele hivi banayala mundoro beko tele na yako anatusha mwenyewe anapata ka problème kadogo tu ali anamutupa nakata problème ali anamutupa. Mukupima kuangalia namna gani anaweza armée kuiorganiser ili armée ikuwe na batoto ya nchi. Anaorganize armée, anapeleka batoto kwa mafunzo. Tshisekedi alifanya kazi kubwa, anadoter armée, alikuwa na malengo, na ndio maana wakati wote walikuwa na mulomba négociation na M23, alikataa, alisema hawezi kusema na M23, atasema na Rwanda. Sa Rwanda ndio anamuagresser, na kweli Rwanda ndio anatuagresser. M23 ni kitu kimoya hivi tu kenye banaunda pale tu, mishabu kubwa mpaka banyang'anya hii eneo, wao watawale yulu ya budongo na waimpérialistes wakwe waingie chini ya bulongo. Tuko pamoja? Njo mission iko hapa. Na sisi wote, ikiwa wale wa bwana wanaingia wanaproclamer ile état yao, wanatufukuza hapa, wandugu wapenzi, hatutapata nchi msiwani, tutapata nchi ingine. Kama unatoka hapa unaenda Kinshasa, utaitwa huko mgeni Kinshasa. Ulikimbia kwenu, uliacha unauzisha kwenu, haiko vile, tuko wageni. Sasa tutaenda wapi? Watoto tuko na zala, tutawaacha wapi? Mababa zetu, wakambo zetu walituachia hii udongo hii. Hii udongo hii, hakuna kitu iko na thamani wa ndugu kushinda udongo. Na ikiwa tunadharau udongo, tuko naona saa vile mtu wa M23 akuya anakuita ku téléphone, sababu anakupatia ka $1000, anakupatia nini? Wewe wote unaregea. Unasema wakuje wapite. Tuko na regretter sana kusikia mkongomani mmoja hapo anasema kwamba muache wajipitie wajiendee. Unajua wako wanatoka wanaenda wapi? Kwenye wanaenda. Sababu gani? Eko na solliciter bampatie kazi Bukavu, bampatie kazi Uvira, watampatia kazi Baraka, nafasi zingine. Wanaweza kukupropose kukupatia kazi leo na wanakamata na watakupatia ile kazi na kukuua wanakuua. Sie kumaono yetu hatukuwa tunawaza kabisa kama huyu M23 tunaweza pigana naye hata hapa Kamanyola. Ndio maana tulianza depuis 2023 kama muliona tulipata mawazo sisi ya kuanza kutuma watu Goma. Tuliona kwamba vile angali anatoka kule, angali anaingia, adui ilifo kumshambulia ile fasi angali anaingia kule na kumfukuza kumrudisha kule. Sababu akishaingia Goma, akishaingia Bukavu, anakuja watoto bavoyous bakule bataingia mwele ma mouvement. Kesho itakuwa sema naona mnakuwa mnapigana wakongomani kwa wakongomani. Unaona? Hata hapa hivi akiingia leo hapa, huko watu watajiunga naye. Haiko vile. Akiingia Fizi, huko watu watajiunga naye. Msizani kama watu wote watakuwa wanakuwa na mawazo moja.
Hapa.
Hakuna. Lakini hapa tulipata blocage hapa. Blocage tulipata hapa ni blocage ya huyu Rama. Ha? Huyu General Rama alikuwa hapa. Kumbe ni RCD wa damu na anaoa wale wale ndio bibi yake. Unaona? Anatuzuia. Anaturudisha hapa hapa Kasenga hapa tu. Boti zetu kuegesha pale, asema mupande maboti tena murudi. Huyu bwana ako na mawazo gani? Anatugeuzia maneno asema beko naenda kule sasa, bwana njoo wataenda pokea M23 kule. Sababu wanapita hapa banaenda kule kwanza abakutuambia mareju ikakuwa mingi, ikakuwa mingi. Lakini tunaendelea kushukuru Mungu sababu yeye naye balimuingiza ndolo.
Ndio.
Eh? Rais alijua bakamuingiza mule mule. Alafu kitu ambacho tunapaswa kujua hapa, wandugu wapenzi, kama hatukufanya umoja, Hatukusimama kama vile wanaume. Wandugu, tujue kama batoto yetu, ha? Njo batatujije kuwa batraîtres batoto yetu. Sisi wote tufanye kitu kimoja kadiri maproposition vijana hapa, maproposition mzuri sana. Tuangalie kitu gani tutafanya. Tusikalie malumbano ya sisi kwa sisi. Kama tuliwaita wa komanda axe, tuliwaita sababu kitu ya kwanza tufanye prise de contact, sababu tangia tuwateue kukamata ile maaxe hatujaonana na nyinyi. Tuangalie, tukamate mipango pamoja, namna gani huyu adui atashambuliwa. Tunajua kwamba sie wazalendo tuko na double dépendance selon organisation ya Kinshasa, tuko na double dépendance, tuna dépendre opérationnellement, administrativement. Kwanza tuna dépendre na ministère ya défense, ministère ya défense yani cordon national pale, coordination nationale pale Kinshasa, banafanya maproposition kama ni kunommer batu, kama ni kufanya nini, wanafanya maproposition banapeleka ku défense. Ministère ya défense inatosha manomination, inatoa manomination. Hii ni dépendance ya kwanza, tuna dépendre na ministère ya défense. Dépendance ya pili, tuna dépendre na état major général. Tuna dépendre nayo kunini? Tuna dépendre nayo sur le point opérationnel. Kwa kumener ma opération ni lazima tukue pamoja, tufate mipango ya armée. Sisi tunaruhusiwa kufanya ile mazungumzo kule, donc haituhusu. Tuko na regretter na kitu kimoja, kuko watu wengi hapo utasikia ku mitandao, wale watu wenyewe wajue vitu vya ndani, wanasema no, ilifanya nyinyi mwanze kuitwa mwende kumikutano kule Doha. Mnasikia vile? Kama sisi tunaitwa kule Doha Qatar, tunakwenda kutia sahihi yetu pale, na sisi hatutapigana,
Ndio tunapatia adui nguvu.
tunapatia adui nguvu. Unasikia pale?
Naam, asante sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga, hapo ndo mwisho, tunaishia hapo. Baada ya kumsikiliza mzee wetu tunaishia hapo. Mengine tukutane saa 9 ambako tutakuwa na mengi pia ya kuweza kujadili kuhusiana na yale ambayo yako yanafanyika Ituri na kosa ambalo serikali inataka kufanya. Ya, hili ni kosa kubwa ambalo wakilifanya wataweza kuwavuruga watu, sababu haiwezekani kila mtu mwenye yuko anasimama kwa ajili ya kutetea nchi direct viongozi yani wa jeshi inakuwa sible yao. Tutakosana kwa hilo saa 9.